Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Bwana, ukiuangalia muonekano wa mwenetu hapa, nafikiri kuna picha inakujia. Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nini kile kufanya utokee kwenye Bingwa kwenye muonekano wa rais wa awamu ya sita?
Kwa kweli kabisa nataka nitoe shukrani zangu za dhati, na sababu kubwa iliyonifanya nishiriki hapa, nilijua kabisa watu wa Parimatch Bingwa na wahunga mkono 100%, na Mungu akibariki, naliombea ili taifa la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikishirikiana na Parimatch Bingwa tutafika mbali katika ili taifa.
Bwana we, kipi kimefanya uwe hivi leo?
Kitu kilichonifanya niwe hivi, nina furaha na ambayo sio kifani kwenye moyo wangu kuona Daktari Bingwa Mama Samia Suluhu Hassan anafanya mazuri ndani ya miaka yake mitatu, na hata jana tulikuwa kwenye mdahalo wa vijana. Moyoni mwangu nampenda sana Rais Samia, Mungu ambariki aishi miaka mingi, na ninamwahidi 25 Dodoma kula atapata kwa kishindo na atapita bila kupingwa.
Bana, huu ni muonekano wa kwanza wa mwenetu, lakini ana muonekano mwingine ambao pia umenifanya nisisite kumsogelea na kupiga naye story mbili tatu. Ukitoa hiyo, ukibadilika kidogo unakuwa na muonekano mwingine tofauti. Nafikiri wenyewe wataacha comment yao wanamsikia nani.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa habari za saizi, na ndugu zangu nawapenda kweli. Na mimi ndo niliyekuwa rais wa awamu ya tano madarakani, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kuna watu waliniambia sijui Kiingereza, lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka mitatu na kupata digrii yangu tena by faces. The same decomposition kinetic for the ranka twara rise, wala sikujali huyu hajui Kiingereza, lakini nilimchagua makamu wangu Mama Samia Suluhu Hassan kana kwamba nilijua yeye ni jembe na yeye ni jeshi, ataniwakilisha vizuri. Ndugu zangu, duniani ni sehemu ya mapito. Huenda nitakapoondoka kwenye mgongo wa ardhi, nani atakayeweza kulisemea vizuri taifa hili? Kwa Mama Samia anafanya kazi nzuri na anachapa kazi kweli. Na niliacha maagizo 2025, ondokeni na Mama Samia kama nikiwa sipo hai. Na kweli na imani kabisa mama anafanya vizuri. Tunaona tena tuna treni la umeme, si ndio? Treni la umeme lile linaanza mwezi wa 7. Na tena mama anawajali mpaka vijana. Zile 10% zile ametoa zile za mikopo. Kwa vijana mtanufaika kweli. Asanteni sana. Kauli ya mwisho, tuendelee kumwombea Samia Suluhu Hassan aendelee kuliongeza hili taifa. Nikisema Mama Samia tuseme mitano ijayo. Mama Samia mitano ijayo. Asanteni sana.
Jina lako halisi unafahamika kama nani kipande hiki cha Dodoma?
Kwa majina yangu naitwa Kasim Omar Kikoti. Ni mkazi wa hapa hapa Dodoma.
Sawa.
Ni kijana wa UVCCM.
Na
Ni miongoni mwa mahamasa wa wilaya.
Okay. So haya na mengine mengi au haya unayapata kupitia msako wa Parimatch Bingwa msimu wa 3 peke yake, sio sehemu nyingine. Kisha una kisumbuzi chako cha Star Times, lakini unatufuatilia kupitia page zetu za TV3 pamoja na page ya Bingwa na page ya Parimatch pia. Majaji wamekwambia vipi?
Ya, of course nilivyoenda kwa majaji waliniuliza swali moja, ikitokea mtu amekukatisha tamaa kwamba umeshindwa unafanyaje? Nimesema kwamba ikitokea mtu amenikatisha tamaa, naamini kwamba sikubali kushinda sio mshindani, lakini nikijua kwenye moyo wangu na kitu nitaendelea kustruggle. Hata Waingereza wanasema struggle like a slave and then you live like a king.
Okay. Sawa, mimi nikutakia kila la heri kwenye kipaji chako na endelea hivi hivi, usikatishe tamaa.
Asante sana, Mungu akubariki.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Wakubwa shikamoni.
Mimi nilijua nishaona yote.
Habari sasa hizi. Wakubwa shikamoni.
Kumbe bado kabisa. Niambie, unaitwa Kasim?
Kwa majina naitwa Kasim Omar Kikoti, ni mkazi wa Dodoma. Shukrani zangu za dhati ni wapongeze watu wa Star Times pamoja na Parimatch Bingwa kwa kuweza kuweka kongamano himala la kuhakikisha tunaibua vipaji. Na leo nimesimama hapa mbele yenu ni la bashasha kubwa kutoka kwenye moyo. Namuona pale yuko Ndalo na tulikuwa tukimwangalia katika vichekesho mbalimbali. Hongera kijana wangu kwa kazi nzuri, Mungu akubariki.
Asante sana.
Na nataka niwahakikishie niliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Macho yangu yanalegea lakini yanaona mbali. Lakini pia tukio lililonipa bashasha na nilipata mshtuko mkubwa tarehe 17 Machi. Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa lazima niwaambie ukweli. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnaoifanya hapa.
Na lipstick.
Na meza kuu mmekuwa kama catalyst. Nafikiri catalyst by indeed definition is the speed up the rate of chemical reaction. And it doesn't take place at the end of the reaction. Tukishirikiana vizuri tunaweza tukafika kule. Na ndio maana napenda sana hii Parimatch Bingwa. Na hata mimi nimeielewa hapa season 3, hongereni kweli. Lakini nisiishie hapo, hata nikiwa Chato kule napata taarifa, kwa sababu Chato iko Tanzania. Tunaona kabisa hii Star Times iko vizuri na tunapata picha zilizokuwa na ubora mzuri. Na kuna ndugu zangu wa huko Arusha wananiambia, hebu niwaulize mnasemaje kuhusu mambo haya ya Parimatch pamoja na hii Star Times? Yaani chali yangu mimi nataka nikwambie ukweli, kule kwetu Arusha kule mambo yanaenda vizuri kweli. Na hata Nkondalo mwenyewe anaelewa pale, Jimmy anaelewa mifumo ilivyo. Kwa siwapingi ndugu zangu, ili jambo lilolifanya ni zuri kweli. Linasababisha hata panyalodi wapungue, kwa sababu watu tutakuwa tuna beti tunapata manoti. Asanteni sana.
Kasimu, toa kofia na miwani.
Naam.
Mambo, uko poa eh?
Poa. Niko poa.
Hivi jana tukio gani kubwa la kitaifa ilifanyika?
Jana tukio kubwa la kitaifa lililofanyika ni miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lilifanyika Jakaya Convention Center.
Wapi? Dodoma.
Jakaya Convention Center iko Dodoma. Tulikuwa tukijadili mambo ya mama aliyoyafanya katika miaka yake mitatu, Daktari Samia Suluhu Hassan,
Okay.
tukiwa na mwenyekiti bingwa wa vijana wa UVCCM Taifa Mohamed Ali Kawaida.
Okay.
Tulishirikiana nao vizuri katika kuchangia hoja mbalimbali na tukaja kuhitimisha.
Wewe umeishia form ngapi?
Mimi nimeishia kidato cha 4.
Okay.
Kwani kuendelea?
Sababu zilizosababisha nisiweze kuendelea na masomo ni kupitia baba yangu mzazi, alipatwa matatizo na nilipata division 4 ya pointi 30. Nilikuwa na target za kwenda chuo. Niliapply kwenye chuo kwa sababu zilikuja fursa kule za watu wa Ligro, watu wa TANAPA. Niliapply kwenye askari wa wanyamapori, lakini pia sikufanikiwa, hivyo nikaendelea tu na shughuli ndogo ndogo hapa mjini.
Kwa hiyo ukiachana na kuigiza sauti za viongozi, wewe unafanya nini?
Au ukiachana kuigiza sauti za viongozi, pia nina talent ya kuimba.
Ya kuimba.
Huwa naimbaga zile remix za wasanii mbalimbali, lakini pia na hip hop ambazo nashiriki kwenye mashule mbalimbali.
Oh.
Hiyo ni lipshine umepaka mdomoni?
Lipshine nimepaka mdomoni.
Ni lipshine?
Pamoja na makeup pia.
Okay.
Maana nilikuja na begi langu la vifaa.
Okay.
Sababu naipenda sanaa, lazima nifanye hivi vitu.
Ikitokea mtu anataka kukatisha tamaa unamfanya.
Ikitokea mtu anataka kunikatisha tamaa, of course binafsi najua kwamba ili ufanikiwe zaidi unahitaji marafiki, ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui. Kwa hiyo nikiwa nalitambua hilo, mtu yoyote hawezi kupenda mwenzake akiendelea. Nikijua huyu anataka nikatishe tamaa, mimi nitaendelea kupambana nikiamini kwamba naweza. Kama sikufanikiwa leo, basi Mungu atanijalia kesho.
Sawa. Kwa ukweli kwa siku ya leo kama hatujafanikiwa kwenye Parimatch Bingwa, lakini naamini Mungu atabariki siku nyingine.
Ninashukuru sana.
Asante.
Shukrani.
Ndani humo ulivyoingia, ulivyopiga hii sauti ya mheshimiwa, majaji wamesemaje?
Of course ndani nilipokuwa nimeingia pale, nilipopiga hii sauti ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, baadhi ya majaji kwa pamoja walisema kwamba waliniuliza maswali mbalimbali.
Wakasema ikatokea kwa mfano labda mtu akatokea kukukatisha tamaa wewe, kwambia kwamba labda hauwezi, wewe utajionaje?
Kwambia kwamba uwezi au?
Mimi nikaambia kwamba kama ikitokea hivyo mimi nitaendelea kuamini Mungu kwa sababu napambana kwenye matamasha mbalimbali, hata kwenye YouTube pia nipo, hata ukiingia ukisearch utanikuta kule, na nikiwa nikitunzwa tu na viongozi mbalimbali. Kwa viongozi wakaona mpaka wanatunza na imani kuna kitu. Kwa naamini nitakaza moyo.
Na ndani changamoto kubwa ilikuwa ni nini? Yaani kitu kile ambacho majaji wakwambia ufanye afu wewe kikakuchanganya kidogo.
Ya, of course majaji direct moja kwa moja walisema kwamba ikatokea kwamba umeshindwa hapa inakuwaje? Kama napambana na hali ambayo iliyotokea. Hilo ndo swali ambalo walikuwa wameniuliza kwamba ukitokea umeshindwa labda Parimatch bingwa hajabahatika kukuchagua. Mwishoni akasema umeshindwa, nikasema nashukuru maana sikubali kushindwa sio mshindani.
Kwa hiyo umeshindwa.
Ya, kwa mujibu wa maelezo ya majaji wameniambia ikitokea umeshindwa. Sasa nafikiri majibu mazuri wanayo wao. Kwa lolote itakalotokea mimi nakabiliana nalo.
Hebu nipe Magufuli basi.
Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa nataka niwaambie ukweli. Niwapongeze watu wa Parimatch Bingwa pamoja na Star Times. Kwa kweli hili jambo hili liendelee, na nimepata taarifa ni season 3. Katika taifa hili tukilishirikiana tutafika tunakotaka. Tena Parimatch Bingwa mmekuwa kama catalyst, nafikiri hata kemia mmesoma ninyi. Catalyst by indeed definition is the speed up the rate of chemical reaction and it doesn't take place at the end of the reaction. Also catalyst it remains as a constant. Ndugu zangu nawapenda na nawapongeza sana. Na we kama mwana physics, hii Parimatch Bingwa lazima tuambatane nayo kwa sababu inawatoa watu kwenye umasikini kuja kwenye hali nzuri. Parimatch Bingwa ni vyema sana tuendelee kupambana nayo. Ni sawa sawa unasolve swala la physics, unaambiwa tafuta mechanical advantage, lazima uchukue road over effort. Ukichukua velocity ratio times 100 uweze ukapata swala hilo. Asanteni sana ndugu zangu, tuko pamoja kweli.
Aha. Sasa mi naona kama mshindi mshindi, lakini ingawa vigezo na masharti huko ndani.
Nafikiri nashukuru, nafikiri lolote litakalotokea nitakubaliana nalo.
Sawa, mimi nikupongeze na hii mwanangu.
Kwa sababu asante sana, Mungu akubariki.
Hii inaitwaje kwanza?
Hii hapa ngoja kwanza nisome hapa. Wale waliokuwa wananiambia sijui Kiingereza, sasa hapa sijui nitasoma Kisukuma. Naona hivi, hii inaitwa switch.
Kazi yake na kuongezea nini hapa?
Nimeona kabisa hapa function of switch inasababi it helps us to improve vitamin C in the body so that we can maintain body status well. Asanteni sana.
Sawa, huyu ni mshikaji wetu pia amepita kwenye msako wa Parimatch Bingwa. Of course, amesema mwenyewe kwamba amepewa tayari majibu yake kwamba amechemsha, yani kashindwa, lakini yote kwa yote anasema anaendelea kupiga kazi na mission zitaendelea.
Misha zitaendelea.
Asante.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Shwari.
Shwari.
Mzima.
Mzima kabisa.
Za kwako.
Safi.
Kwa siku unaingia gym mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja. Kwa wiki?
Yeah. 5 days a week.
Kila siku.
Yeah.
Kila siku unaingia gym. Kasoro Jumamosi na Jumapili.
No, 5 days. Yeah, kasoro weekend.
Diamond.
Yes.
Modeling unafanyia wapi? Au ya kujitegemea?
International, yani siko under any agency, lakini nimebahatika kufanya kwenye platform tofauti tofauti.
Kama?
Nimefanya Zambia kwenye Zikomo, nimefanya Swahili na nishaikuwa nominees mwaka jana kwa Swahili, Mr. Africa, I was Mr. Africa representing Tanzania pia mwaka jana.
Okay.
Yeah, na nominees Man of the World mwaka jana na mwaka huu pia. Yeah.
Kitu gani kinakuchukiza kuhusu industry ya modeling Tanzania
Kitu kinachonichukiza ni the way wanavyoichukulia industry, yani models hatujapewa ile nafasi kama tuseme tasnia nyingine. Ukicompare models na msanii au models na comedian, kuna namna the way they treat models is different compare na,
na nchi zingine?
yeah, compare na nchi nyingine.
Kwa mfano Tanzania wanawatreat vipi?
Kwenye payment wana tu pay, yani kiwango wanachotulipa ni kidogo sana compare na nje.
Damos, unanisikia ninavyoongea?
Yes. Ndio.
Unanisikia vizuri?
Ndio.
Sasa kwa nini unaongea hivyo?
Kuongeaje?
Eh?
Sauti ndogo.
Yaani hatukusikii.
Mbona unaongea taratibu?
Okay.
Eh?
Kaza sauti.
Hapo. Okay, nasema kwenye payment wanatukandamiza sana.
Kwenye payments
Yeah, compare na nje.
compared na
Nje. Yeah. Na the way they, yani sisi industry yetu haijachukuliwa kwenye userious ule compare na industry nyingine kwenye sanaa.
Shingapi ushawahi kulipwa kwenye kazi ya modeling ambayo ilikuwa ni top payment kwako?
Kubwa. Top. Ilikuwa ni $600.
$600.
Yeah, that was my payment, ilikuwa kubwa.
Tanzania au nje ya Tanzania?
Ilikuwa nje ya Tanzania.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa event moja.
Yeah, ilikuwa ni event moja na photoshoot. Kuna mtu alikuwa anafanyia photoshoot. Kwa hiyo nilipanda kwenye runway, nilikuwa nampandia kwenye hiyo runway yake, nilifanya kama model wake, then nilikuwa na photoshoot.
Okay.
Yeah.
Ukisikia mtu anasema, so ukisikia huwaga wanasema models, mambo yenu ni mijishangazi, ndo vitu vyenu hivyo. Una mshangazi au una mashangazi?
Hiyo hapana. Hapana, ni hulka ya mtu. Na it depends na wewe unapendelea. Mimi siwezi judge mahusiano ya mtu. Akiamua kupenda mshangazi ni upendo wake.
Wewe
Siko interested na mashangazi.
kwa nini?
Basi it's just a vibe.
Uone ukitonga hiyo kabisa rafiki yangu.
Yani I don't feel the vibe. Yani kudate na mshangazi sitopata ile chance ya to be a man. I like
Mimi naweza kawa ni mshangazi. Mimi.
Wewe kwangu si mshangazi.
Sio mshangazi.
Yeah.
Unajuaje?
Kwa shangazi lazima awe na mwili mkubwa, sasa kuzidi hata miaka na kibunda.
Mshangazi ni nani?
Ah ah.
Mshangazi lile nene jeusi au?
Kuna hapana, hapana.
No, ndo mshanga.
Hapana. Yaani mimi ninavyomdefine mshangazi. Kwanza mshangazi inabidi ukisimama tu hivi watu wanasema mshangazi. Mimi na wewe tukisimama ni ngumu mtu kusema wewe ni mkubwa kwangu au wewe unanilea mimi kwa sababu ya the way we look, hatujapishana sana.
Mimi na wewe hatujapishana. Una hakika?
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Nikisimama na wewe hapo naonekana wewe ndo unanilea.
Hapana. Ila tutaonekana we match. Yaani unajua ile mshangazi, yani ukisimama naye tu unaonekana these people don't match. Yani kuna kitu hakiko sawa kwa watu.
Sasa kuna kitu hakiko sawa hapa.
Models wa kiume mnapata changamoto sana, inasemekana. Mimi sio model. Inasemekana models wa kiume mnapata changamoto sana kwenye kazi zenu.
Ya, changamoto zipo.
Changamoto gani Jimmy?
Ananielewa, namwambia changamoto gani?
Mimi nataka nikuelewe na mimi. Au umemuelewa?
Sijamuelewa hata mimi bwana Jimmy.
Changamoto gani?
Okay, models wa kiume wanapata changamoto sana kwenye kupata kazi zao kutoka kwa designers ambao wanakuwa wanasimamia hizo branding na kila kitu.
Yeah.
Most of them inasemekana ni kwamba ni mpaka uwe na uhusiano wa karibu sana.
Huo na uhusiano wa kimapenzi.
Sasa hiyo umekazia.
Unapenda kuona.
Hiyo imekaaje?
Ni changamoto zipo, especially industry yetu kiukweli ina hizo changamoto.
Wewe ushakutana naye?
Yeah, nakutana nayo mostly.
Wewe uliruka vipi? Maana kila kiunzi kila mtu ana style yake ya kuruka. Wewe kiunzi chako likirukaje?
Mimi nakuaga straight, namwambia no, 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 no.
Au wewe uliendana nacho?
Come on, like, oh my God.
Yani no, inabidi tu mtu mwambie. Kama mtu unamwambia kabisa I'm straight, I'm straight. Yani usilete chenga chenga. Yeye akiamua kuna new it's better. Kuna kazi nyingi nimezikosa kwa sababu kwa mazingira.
For you being straight.
Yeah, yani ile I'm straight, yani siwezi. Kazi unanipa unipi, it's okay, yani hivyo.
Oh my God.
Ila Simba la Masimba.
Like, really?
Unafanana Diamond?
Yeah?
Wewe unakufanyishaga na Diamond?
Hapana.
Hawajawahi kufanyisha mtu yote?
Diamond wapi jamani wewe?
Wewe sio Simba la Masimba?
Eh? Mimi Damos.
No.
Mimi I'm giving you a yes.
Thank you.
How's that?
Thank you.
How do you feel?
Kwa nini umempa yes?
You feel good?
Hebu tukuulize Alia.
Because I like him. I like looks zake, ana star look, ana muonekano fulani hivi, anajielezea. Naona kama ataenda kuleta mtikisiko wa ardhi kidogo huko mbeleni. Unakubaliana na mimi?
Ndio.
Utaleta mtikisiko eh?
Yeah, sure.
Kweli eh?
Kabisa.
Usiniambie.
Sitokuangusha.
Na umejipanga kuleta mtikisiko.
Yeah.
Watauana
Sasa baby utamwambiaje? Au ndo mkitoka mtaelewana?
Niko single.
Eh?
Niko single.
Mwamba uko single kabisa. Kwa muda gani sasa hivi kichangu?
leo sasa hivi. Kuanzia sasa hivi.
Ah, machizi tunajuana, maana namuze asiye baadaye ukaita kesi, eh?
Miezi mitatu. Miezi mitatu.
Sasa hivi miezi mitatu.
Yeah.
Piga tizi kichangu. Miezi mitatu fresh kabisa.
Uko single miezi 3.
Yeah.
Poa mwanangu, mimi nimekupa yes pia.
Thank you.
Okay.
Haina noma kichangu. Mimi nikisema no nitakuwa nakukosea pia. Yaani una sifa nyingi ambazo you deserve kuwa hapa. Kwa hiyo say yes to me pia.
Thank you.
Hivyo.
I really appreciate. Sitoangusha.
Haina noma mwana.
Watoto angusha kwenye ango gani?
Yeah.
Zote.
Nenda utaharibu.
Engo zote.
Utaharibu. Nenda utaharibu. Haki ya Mungu. Hivi bado siku hizi vijana wanavaa mnyonyo.
Mnyonyo?
Unajua mnyonyo?
Kama jinsi wavalia hadi mfuko zile.
Ah, mifuko ya gita.
Imecheza tumeifanya sana. Mtu na mifuko kibao mtu anafanya nini?
Kama sisi shule. Wavulana walikuwa wanachaniwa sana. Sana. Habari?
Salama, habari.
Kwema kiongozi?
Salama kabisa.
Kwema, mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mbunge wa wapi wewe?
Mimi ni mbunge wa Chato.
Chato.
Ndiyo bana, anafahamu vizuri, wengi wanafahamu vizuri.
Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Rajabu Kibwana almaarufu Rajab Magufuli. Niko makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza makao makuu ya nchi kuhamia Dodoma hapa toka mwaka 73. Mimi nikiwa darasa la 6 nasoma shule ya msingi Chato.
Okay, hivi raisi, yani mpaka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unahitaji kuwa na vigezo gani ili kuwa rais?
Ili kuwa rais, cha kwanza kabisa uwe umesoma vizuri. Cha pili uwe mzalendo wa kweli kweli katika nchi hii.
Kusoma vizuri manake nini?
Uwe umepita shule.
Level gani?
Naweza ukafika hata chuo level fulani, baadaye ukaja kuingia kwenye siasa. Nafikiri mmenielewa vizuri.
Sifa nyingine?
Sifa nyingine ni kuwa mzalendo wa nchi hii. Nikisema mzalendo, nafikiri wengi wanafahamu ni kuipenda nchi kweli kweli, tofauti na unavyojipenda wewe mwenyewe.
Nyingine?
Waziri mkuu wa kwanza Tanzania anaitwa nani?
Waziri mkuu wa kwanza Tanzania, ingawa na uzee huu nilionao inawezekana nikawa nimesahau, lakini nafahamu alikuwa ni nani waziri mkuu wa Tanzania. Nafikiri alikuwa ni baba wa taifa. Kama nimesahau labda kidogo naweza nikakumbushwa tu, kwa sababu inawezekana na uzee huu miaka inakwenda kweli.
Mizengo Pinda alikuwa nani?
Mizengo Pinda alikuwa ni waziri mkuu.
Okay, wangapi?
Waziri mkuu awamu ya 4 ya Mzee Kikwete.
Sokoine?
Sokoine alikuwa waziri mkuu wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Okay.
Rajabu.
Naam.
Sasa sisi hapa tutafuti waigizaji sauti. Sawa?
Naam.
Sisi tunaangalia mtu mwenye vigezo anayestahili kuwepo katika jumba la washindi la Parimatch Bingwa.
Naam.
Na nikiwa kama chief judge haujanivutia na sijaona hivyo vigezo, kwa hiyo asante.
Asante sana na washukuru sana majaji.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.